Mkazi mmoja wa Karema wilayani Mpanda mkoani Katavi, Bi Margaret Ibrahim amenusurika kuliwa na mamba katika mto Ikola muda mchache kabla ya kuokolewa na mwanaye, ambapo mamba huyo alifanikiwa kumkata mkono wake na kuondoka nao. Taarifa zaidi na Adolf Mbata kutoka Katavi.
Margaret ambaye hivi sasa amelazwa na kutibiwa katika hospitali ya wilaya Mpanda amesimulia wafanyakazi wa sekretarieti ya mkoa wa Katavi tukio hilo lililotokea siku mbili zilizopita.
Nilivyopigwa mkia hapa ndo nikaanguka. Wakati wa kuanguka sikuanguka, nikalala, nikakalia huu mguu wa kulia huo. Basi tayari yeye mamba kanidaka mkono. Yodaka ule mkono, mwanangu naye akaona kwamba mama hapa amechukuliwa na mamba. Basi akana yeye akanishika huu mkono wa kushoto. Pia mwanangu ananiokoa na mama anataka kunichukua. Sasa basi mwisho hatimaye mamba kakata mkono. Ndio mwanangu naye akanivuta akanitupia huko mbali. Si hapo hapo nchi kavu huko pembeni ya maji. Hapo hapo wakaanza mpango watu wa kunichukua kunitoa huko nilikokuwa mtoni, kanileta kituo cha afya.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda ambaye pia ni kaimu mkuu wa mkoa wa Katavi, Paza Mwamlima, amepiga marufuku watu kufua kando kando ya mito.
Huo mkoa wote huu umeenea mamba na viboko wengi sana. Kufua mitoni, kuoga mitoni au ziwani ni marufuku. Watu wa afya na vyombo vya ulinzi na usalama na serikali za mitaa kwa pamoja tuende tuwaelimishe watu jambo hili ni hatari sana.
Katika hatua nyingine, wafanyakazi hao wametumia siku ya familia kutoa zawadi mbalimbali kwa wodi ya kina mama, huku kaimu mkuu wa mkoa Paza Mwamlima akiongoza zoezi hilo.
Hospitali ni ndogo, haitoshi. Kwa mchakato wa kujenga hospitali kubwa unaendelea. Hata upande wa pili kule tunajenga jengo lingine pia, mmeliona vizuri, inaendelea vizuri. Kwa hiyo changamoto madogo haya ni jambo la kawaida kwenye mkoa mchanga kama mkoa wa Katavi ni mchanga. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida, lakini baada ya mwaka miwili mitatu mambo yote haya yatakwisha.
Kidogo ambacho umetupa tunashukuru sana. Hivyo tunaomba muendelee moyo wa hivyo.
Roda Ernest, nawashukuru kwa zawadi aliyonipa. Ni
Sababu nashukuru ulivyonisaidia na nilikuwa salama. Mungu awabariki sana.
Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.